Ujirani Mwema Ndondo Cup kutuletea baadhi ya mastaa ambao wanacheza ligi kuu soka Tanzania bara, labda malengo yalikuwa ni yapi hasa?
Kwanza siku ya leo, siku ya tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2024, leo ni siku ambayo sisi wakazi wa Dodoma ambao tumezaliwa Dodoma, kusoma Dodoma na kukulia Dodoma, tumekuwa na tamasha letu tangu asubuhi, ambao tamasha hili kubwa tulikuwa tunawaombea wenzetu waliotangulia mbele za haki, lakini pia tumefanya mashindano ya mpira wa miguu, basketball, netball na volleyball na timu ya wabunge, na baadaye pia tumekwenda katika hospitali ya mkoa wa Dodoma ambako leo tumegawa vyakula kama sadaka yetu kwa wagonjwa wote pale hospitalini. Lakini pia nikiwa pale hospitalini nimetoa ahadi ya kuanza ujenzi wa eneo ambalo huwa wanakaa watu ambao wanakwenda kuona wagonjwa wao, ambao kwa asilimia kubwa ni watu ambao hawakai hapa Dodoma mjini, kwa hiyo hawana sehemu ya kulala na sehemu ya kukaa, na wao wanakaa katika sehemu ambayo iko wazi na haina staha na haina vyoo. Kwa hiyo tumekwenda pale pia kwa ajili ya ujenzi wa lile eneo, na bahati nzuri nilikuwa na rafiki yangu Djigui Diarra pamoja na AZIZ KI ambao wote wamekubali kutuchangia mifuko ya saruji 100 kila mmoja kwa ajili ya kusaidia ujenzi ule. Lakini baadaye, baada ya kumaliza jambo lile, tumekuja katika mashindano haya ambayo mimi ni mfadhili ya Ujirani Mwema Ndondo Cup, na hapa tunafanya kazi mbili. Ya kwanza, Azizi na Diarra walitaka waje waone uwanja, waone na vijana ambao wanacheza hapa, na bahati nzuri Azizi amemuona kijana namba 10 wa timu ya Blue hapo, nafikiri anaitwa Adrian, na amempigia simu Engineer Hersi, ameongea naye, anatamani kumuona huyo kijana nje ya hapa, na Engineer Hersi amekubali kwamba tarehe 21 tutamchukua kijana huyo Adrian. Inakuja timu ya CSKA Moscow ya kutoka Urusi kwa ajili ya scouting. Kwa kijana mmoja hapo ambaye amepata nafasi ni kijana wa Dodoma Adrian mwenye namba 10. Mimi nitamsafirisha kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya mashindano hayo ya kwenda kuangalia kipaji chake. Akifanikiwa inshallah Mwenyezi Mungu atakuwa amemjalia heri. Lakini Azizi amemuona, amempenda na anatamani kumuona katika Yanga B, na amemwomba president aweze kumchukua. Kwa hiyo imekuwa ni manufaa makubwa sana. La pili, Azizi mimi rafiki yangu sana, Diarra rafiki yangu sana. Wametoka kucheza timu za taifa, waliona tamasha langu, wakaniambia watakuja leo Dodoma kwa ajili yangu. Kwa hiyo ni upendo mkubwa sana. Wamesafiri kutoka, Diarra ametoka South Africa, Azizi alikuwa Morocco, wamekuja wote mpaka Tanzania Dodoma kwa ajili ya kuja kunisalimia, lakini vile vile kuniunga mkono katika mambo yangu. Sasa leo Azizi ananipa mipira yote miwili, ile hat-tricks alizoshinda zote anazidedicate kwangu, namshukuru sana, atafanya hivyo. Ananipa na jezi yake ya timu ya taifa, na Diarra pia na yeye ananipatia jezi yake kama sehemu ya upendo na kama sehemu ya urafiki wetu. Kwa hiyo ndio ambayo imetuleta hapa siku ya leo. Sasa sijui unataka kusema jambo gani?
Mara kadhaa umekuwa ukisapoti mpira wa miguu kwa mkoa wa Dodoma.
Ndiyo.
Kuna kitu gani ambacho kimekuwa kikijificha kwako tofauti na mawaziri wengine? Wewe umekuwa ukifanya tofauti sana.
Mimi mwana michezo, napenda michezo, ndio maana unaona kila saa nipo katika michezo. Mimi napenda sana michezo.
Unauona wapi mkoa wa Dodoma kwenye sekta ya michezo?
Mimi nafurahi sana nikiona vijana wa Dodoma wanapata fursa, na kuanzisha mashindano haya ni kuibua vipaji na kuviendeleza. Kwa hiyo natamani sana kuendelea kuona vijana wa Dodoma wanatumia mchezo wa mpira wa miguu kama sehemu ya ajira kwao.
Mheshimiwa, labda msimu uliopita wa Ndondo Cup hii na ile Ndondo ya Clouds ambao unashirikiana nao, ulisema unatamani zaidi kuweza kuona wachezaji wengi wakiondoka. Mmoja ameondoka, lakini we matamanio yako ni kuwaona wangapi zaidi wakitoka kwenye mkoa wako wa Dodoma?
Natamani kundi kubwa zaidi la vijana waweze kupata fursa kutoka nje ya Dodoma. Hiyo ndio matamanio yangu. Kwa idadi siwezi kusema, lakini nahitaji kundi kubwa zaidi.
Maliza swali. Waandishi wenye maswali hapo.
Aziz, can you talk?
Maybe you can Thank you.
Congratulations for being here. What do you have to say today?
Sawa, mheshimiwa, tunaomba asogee kidogo kwako.
What do you have to say?
Shusha mic, shusha mic.
First of all, I want to say thank God and thank you for everyone in Dodoma, in Tanzania, and Mr. Mavunde also, because I'm not talking for myself, but for all the team, because I know he support every player, because before all the game, she takes help all the players to know how is, if he sleep well, everything. And then he support me a lot.
Like I don't know if it's dream or it's something, but before the game started, he tell me, Aziz, I know today you will do something. I remember the first game against Azam and Tanga. He texted me before the game to say, Aziz, today you will do something amazing. I tell him, okay. So I,
There are some question from your fans. Next season, will you be still in Tanzania?
You can ask Richard, because he's the one I can tell you the truth from so many times. He's the one that like is talking to me about the next season. So now it's my agent, you know.
Okay, thank
Now it's my agent. You can ask him; she will answer.
Okay.
Okay,
TVTL,
Aziz, Mr.
there is question.
Mavunde have been doing this stuff, tournaments almost like 10 years.
Okay.
How do you let it? Do you think it's going to help Tanzania during AFCON 2027?
For sure, for sure. Because always the best player, they are coming from this pitch. And then to today, for me to come here and see some player with this quality is something good. I must to greet him and then to greet also all the team to keep strong, to continue like that, to continue to show the best football.
Okay, should we expect you to come back again? Because Clouds Media and Mr. Mavunde have also tournaments like this. It may be next month or 2 months later. Can we expect you to come back?
Let me tell you the truth. For me, the first time I came to Dodoma, the first day I met Mr. Mavunde also. So he tell me, here is your place. So you can come at any time. So for me to come here, I will never say no. I will come when everything they will be open for me.
Okay, my last question. Do you think you are the MVP, Tanzanian Premier League?
For me, the more important is what I say always. For me, the more important is the team. The more important for me, I win the league, I win the cup also with my team. This is something nice. And thank God also I finish top scorer. So for me, the more important always team. After the rest, you never know. But me, I try to do my best.
Your rival in the league was Faisal Salum. Do you have anything to tell him or to talk about him?
Just to greet him, I will be always friend with Faisal. And then for me, I wish him all the best. I hope also the next season he will come again with the same motivation to show also his football, because for me, he's one of the best players in Tanzania. So it's good also for the country to have one player like that to continue to grow up.
Thank you very much.
Yeah, welcome.
Tumemaliza.